Jubilei ya Padre Kelvin Mkama wa Jimbo Kuu la Mwanza itumike kuwakumbusha waumini walikotoka. Mabere Makubi kwa taarifa zaidi kutoka Jimbo Kuu la Mwanza.
Adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya Padre Mkama anayefanya shahada ya uzamili katika mawasiliano ya umma, jamii na siasa katika chuo kikuu cha Federico wa Pili Napoli nchini Italia.
Ninakuomba niwe kweli sadaka sawa na hii sadaka ya Kristo niliyokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Homilia ya paroko wa parokia ya Kitumba Padri John Mtwale Kasembo wakati wa misa iliyofanyika nyumbani kwao Padri Kevin Mkama katika parokia ya Buhongwa inaangazia zaidi mambo makubwa matano.
Padri Mkama ameliishi hili jambo kwa kukumbuka. Anakumbuka alikotoka, anakumbuka miaka 10 ya upadirisho wake, lakini huwezi kuwa padri bila kusoma. Anakumbuka na miaka mingine ya masomo na kipindi kingine cha maisha alichopitia. Alipata shida, alipata raha, alipata majaribu, alipata mafanikio. Ana sura zote ambazo aliziona kama vile ilivyo mwanga na giza. Padri Mkama leo anakumbuka, anasema naikumbuka njia niliyotoka, nakumbuka nilikotoka, furaha niliyoifurahia, machozi niliyolia na yakumbuka, na tumeyaweka hapa altareni. Na Padri Mkama anavyomshukuru Mungu alikotoka, pia anatukumbusha hata wewe na mimi tushukuru tulikotoka. Ndio ule wimbo wa kwanza tulioanza nao, nashangazwa na wema wa Mungu. Ukishangazwa na wema wa Mungu, kila siku utamwambia Mungu asante. Bila wewe mi si kitu, bila wewe sitoboi, bila wewe sisimami, bila wewe sitafanikiwa, bila wewe sitakwenda popote.
Changwela wa jubilei hiyo Padri Mkama anatoa mwaliko kwa vijana kuitika kwenye wito wa upadre.
Tunawaalika vijana wengi waukimbilie wito wa upadri, wauchuchumalie wito wa upadri, na hata wazazi kuwasaidia vijana wenye wito kufikia wito wao. Mapadi bado wanahitajika sana katika ulimwengu wa sasa. Mapadi ni wachache, mahitaji ni mengi, kama Yesu alivyosema kwamba mavuno ni mengi lakini wavunao ni wachache. Kijana anayechuchumalia upadri lazima awe thabiti katika imani, mzuri katika maadili. Lakini vile vile tunataka vile mapadri wasomi, awe ni kijana ambaye kweli amefanya vizuri katika shughuli zake za darasani, katika masomo yake darasani, awe ni kijana ambaye ana bidii, kwa sababu kwa kweli hatuwezi tukasema kwamba ni wito alafu tukachukua kila mmoja tu. Kwa hiyo tunaangalia vile vile kwamba awe na uwezo mzuri kielimu, awe na maadili safi, awe na imani thabiti.
Familia ya Padre Kevin Onesmo Mkama kutoka jimbo la Bunda nayo ilipata wasaa wa kujumuika katika tukio hilo adhimu.
Padre Kevin Mkama ameishi vizuri na watu mbalimbali na ni msikivu kwa kila kitu, na kwa dalili kweli, hata tangu zamani Padre Kevin Mkama alikuwa ni mtaratibu sana, mpole sana, mcheshi mno. Kwa kweli sherehe hii imenionyesha kabisa kwamba Padre Kevin Mkama ana mahusiano mazuri na watu mbalimbali kuanzia hapa Tanzania hata wageni waliokuja kutoka Italy, basi inaonyesha kwamba anaishi nao vizuri.
Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Haijalishi unafikisha miaka mingapi, kwa sababu hata mwaka ni sehemu kubwa sana ya maisha. Kwa hiyo kufikisha miaka 10 ya upadri ni sehemu kubwa pia, na amefanya pakubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, na sisi kama wazazi tunamshukuru Mungu sana kwa kijana wetu kutimiza miaka 10 ya upadri.
Miaka 10 ya jubilei ya Padre Mkama inatoa funzo gani kwa waumini?
Inatufundisha mambo mengi. Inatufundisha tuwe na moyo wa kumshukuru Mungu, hasa kwa kipindi fulani tunapopitia mafanikio fulani. Sio mafanikio tu, hata kama umepitia changamoto fulani, kumshukuru Mungu ni tendo zuri. Manake tunajua kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo kwenye jubilei yake hii ya miaka 10, kwa kweli tunampongeza sana, na inaonyesha namna gani alivyokuwa na upendo na watu na maisha yake alivyokuwa anaishi.
Mwaka 2019 Padre Mkama aliwahi kufanya utume wake katika parokia ya Buhingo kama paroko msaidizi. Hapa mzee John Burolero Anaelezea alivyomfahamu.
Alikuwa ni mtu mwema sana. Kwanza Father Mkama ni mtu ambaye alikuwa anawapenda sana waumini wake. Ndio maana hata hapa watu kutoka Misasi tumekuja watu wengi sana kwa sababu ya upendo wake. Kwa hiyo hii ni mfano hata kwa watu wengine wenye utume wa namna hiyo, hata wale wa Katoliki, wale wa kawaida. Kweli natakiwa umpende Mungu, uwapende na watu.
Mchungaji.